Na Bwana Yesu asifiwe. Ni mtumishi wako Charles Ongoro. Niko sehemu za bara. Hizi ni kuni ziko nyuma yangu, mama anazitumia kwa kupikia. Nimeketi mahali hapa nikitaka kukupa neno la siku ya leo. Ningependa kukuambia hivi, shukuru katika hali yoyote ulio nayo katika maisha. Kuna watu sasa hivi tunavyoongea hawana watu wa kwao. Wakipanda gari kwenda kwao, wanakutana na makaburi ya wazazi, makaburi ya ndugu, makaburi ya familia. Hawana hata watu wa kusherekea nao jambo lolote katika mwaka. Lakini wewe shukuru Mungu, kama uko na bibi, uko na watoto, uko na wazazi, shukuru Mungu kwa hiyo hali ambayo uko. Kwa sababu kuna watu wanatamani wangekuwa na wazazi wao, wangekuwa na ndugu zao, lakini kila wanaposafiri kwenda kwao, boma imejaa tu makaburi, ni kusikitika, wanakaa peke yao, wanalia. Shukuru mpendwa, shukuru Mungu sana katika hali hiyo uko nayo. Kama kuna ndugu unaweza kumuita ndugu, kuna mtoto unaweza kumuita mtoto, shukuru. Kuna mzazi unaweza kumuita mzazi, shukuru. Kwa sababu kuna watu maboma yao yalifungwa, hawana hata watu katika boma zao. Shukuru Mungu sana mpendwa, na uzidi kumtukuza kwa kila jambo. Asubuhi ya leo ningependa kupeana mawaidha kwa maisha ya kawaida na maisha ya ndoa. Ningependa tu kushauri sana hasa watu ambao ni wazinzi, wawe ni wa kike au wa kiume, nitazungumzia pande zote nikiwa nimechanganya. Naomba tu unisikize kwa ushauri huu wangu. Anza na wanaume nitaongea sana. Wakati wowote mwanaume unapolala na mwanamke ambaye si mke wako, mambo haya yatakutokea. Kuna mambo yatakutokea. Kitu cha kwanza ni kwamba utakuwa maskini kwa kutumia pesa vibaya. Utalipa nyumba, utalipa hoteli, utalipa gari ambayo huyo mwanamke anakuja nayo, na hata chakula utalipa. Utalipa hizo vitu vyote. Alafu mwisho utalipa transport yake, na mwisho tena utampa pesa ndio uje ulale naye. Hebu fikiria hizo ni pesa ngapi umetumia. Wakati unapofanya mapenzi au kulala na mwanamke ambaye si wako ni gharama na inakuregesha nyuma. Unazidi kuwa maskini na unazidi kuwa na mambo ambayo wewe mwenyewe katika maisha hutayafanya na hutayaelewa vizuri. Yote hayo unayafanya kwa ajili ya mwanamke ambaye hutaishi naye, hutamuoa na hutaishi naye. Unagharamika, unafanya vitu vingi, lakini hakuna siku utaishi naye. Yeye yuko kivyake, ni pesa tu una spend. Kumbuka, unakaribisha umaskini, unaleta umaskini katika familia yako, unaleta vitu vibaya katika nyumba yako. Methali 6 ukianza 26 ukishuka mpaka kule chini, inasema malaya atakugeuza. Malaya atakugeuza wewe uwe mkate wake wa kila siku, maana utagharamika kwake, umpe faida, lakini huku umeacha familia yako. Unaposhiriki na malaya unaleta umaskini. Kulala na mwanamke ambaye si mke wako unajiletea umaskini. Kumbuka unampa yeye faida, utamlipia nyumba, utafundisha watoto wake kama yuko nao, utagharamika, lakini faida ni kwake. Wewe hutakuwa na faida, wewe watoto wako na familia yako inaona shida. Wanaume jamani, nawaomba, kama uko na mke, shikilia mke wako, kwa sababu ukishikilia mke wako mambo mengi ya hasara hutakuwa nayo. Mimi naongea mambo haya kwa hekima sana, nikijiangalia hata mimi. Ninawaambia najiangalia hata mimi, kwa sababu kuna watu wengi wamepeana ushauri, wamefundisha mambo mazuri ya ndoa, lakini ikaja ikageuka kwamba hao wanaofundisha ndio wanakuja kufumaniwa na kupatikana na mambo hayo. Hata mimi nawashauri leo na ninawaambia leo, naomba Mungu sana anilinde niwe mtakatifu mbele zake. Ninajua hivi ninaongea, shetani ananisikia na anaweza kunivamia wa kwanza hata mimi akanigeuza. Kwa sababu hata nyinyi mmeona wahubiri wengi wa ndoa, washauri wengi wa ndoa, ndio mwisho wanakuja kufanya yale yale ambayo wanafundisha. Kwa hivyo naomba Mungu sana anilinde, lakini haya ninayosema ndio ukweli wapendwa. Tubadilike. Shetani, kama unanisikia, ninakukemea. Mimi naomba nizidi kuwa mtakatifu. Tukiwa tunaendelea na mafunzo yetu, ninataka nikuambie hivi. Wanaume wengi wangekuwa wanamiliki nyumba zao wenyewe na hata wanamiliki nyumba za kupanga, lakini wanaishi katika nyumba za kukodi kwa sababu wanalipia wanawake nyumba ambazo wao hawazilali.
Sasa kungekuwa na wanaume wamejenga manyumba yao, wanaume wamejenga maflati yao, wanachukua tu pesa, wanamiliki hizo ploti, lakini wameishia kulipia kodi nyumba ambazo wao hawazilali, nyumba za mahawara, nyumba za wanawake. Hebu fikiria, unalipa kodi, alafu unalisha watoto wa huko ambao wengine hata si wako, alafu pia chakula na kila kitu na vitu vyote, unajiletea umaskini. Wanaume wengi wamefanya kazi nzuri nzuri, wameisha tu kwa sababu ya wanawake. Methali 6 imetuonya sana, ukianzia mstari wa 26 mpaka mwisho, kwamba malaya ni faida kwake tu, hakuna siku utapata faida. Sasa leo hii ungekuwa na nyumba nyingi ambazo zingine unachukua kodi, lakini tunaishia wanaume hata hatuna nyumba, hatuna hata kwetu nyumbani tukija hatuna hata mahali pa kulala. Na huko town tunalipia wanawake nyumba na kodi. Wapendwa, jiangalie sana mpendwa mwenzangu. Unajiletea umaskini hasa unapoingilia uzinzi. Wengine hata si mwanamke mmoja, ni wanawake wawili, watatu, wanne, analipa nyumba huku, anapeleka chakula huku, inakuwa ni hasara tu kwake. Ningependa kuendelea na kukuambia kitabu kingine, Wagalatia. Wagalatia 6 mstari wa 7 inasema Mungu hadhihakiwi. Wakati wote unapotenda mambo yako ya giza ni kama unamdhihaki Mungu. Unasema umeokoka na huku unaenda kwa uzinzi, una wanawake nje, una malaya huku na huku. Huko ni kumdhihaki Mungu. Ni haja gani useme umeokoka na bado uko na watu nje? Ndio nakwambia watu wengi wanaofundisha mambo haya mwisho huwapata. Naomba tu sisi washauri wa ndoa, wafundishaji ndoa, tujiangalie sana na tuombe sana Mungu atulinde. Wakati wowote unapolala na mwanamke au msichana, ndio utajiri wako unakuondokea pole pole na hujui. Wakati unapolala na mwanamke ambaye si mke wako au wasichana, utajiri wako unakuondokea. Kama ulikuwa na magari unauza kwa ajili ya gharama tu ya starehe ya siku moja, alafu unakaa tena hamuonani. Kwa hivyo wakati wote unapofanya hivi utajiri unakuondokea. Nyingine ni kwamba unapofanya mapenzi kuna maroho unachukua. Kuna vile ambavyo maroho ya giza yanakuingia na vifungo. Unakuta unaweza futwa kazi, unaweza kuwa na mambo mabaya, kwa sababu unapofanya mapenzi na mtu ambaye si mke wako unapokea maroho ya vifungo katika maisha yako. Yaani unakuwa na macho ya giza, hauna tena macho ya roho. Alafu sex is spiritual. Sex ni spiritual. Wakati mnafanya kwa mwili juu ya mwili, kumbe kuna mambo ya kiroho pia inaingiana. Tabia za yule mwanamke, tabia za yule mwanamume unazichukua. Na kama ni laana za kwao, kama ni nini, zingine unazipokea, unazipeleka nyumbani. Kwa hiyo sex is so spiritual. Chunga kulalalala na mwanaume yoyote, kulalalala na mwanamke yoyote, inakuletea umaskini, inakumaliza kabisa. Na pia cha zaidi, unahatarisha maisha yako kwa magonjwa kama vile HIV na STD, magonjwa ya zinaa. Unahatarisha maisha yako. Kuna wanaume walilala na wanawake wakaleta ugonjwa nyumbani. Kuna wake walilala na wanaume wakaleta ugonjwa nyumbani. Unakuta mabega yanaanza kuinuka, ukimwi umeingia kwa sababu ya raha ya madakika. Wapendwa wanaume wenzangu na wanawake, kama umeolewa ama unatarajia kuolewa, simama na mtu mmoja. Wapendwa, uzinzi ni gharama haswa kwa wanaume. Wanaume wengi wamefanya kazi kubwa kubwa poti katika maserikali na kwao hawana hata nyumba kwa sababu ya umalaya, kwa sababu ya uzinaa na uzinzi ulio juu. Ninakwambia leo mwenzangu, watu wamefilisika. Ukitaka kufilisika mwanaume, ingilia uzinzi, utaona vile maisha yako itapotea. Na kushauri leo mwanamke au mwanamume, jamani, uzinzi ni hatari. Mwanamke ukilala na mwanaume mwenye visirani, nyumba yako inaingia tu visirani, hakuna siku utakuwa na raha. Mwanaume, angalia hasara unayopata. Nimekutajia, unaanza na kulipa hoteli, unalipa chakula, unampa transport, anakuja na Uber, alafu mwisho kuna pesa unampa. Na pia unamlipia kodi ya nyumba yake ambayo wewe huilali, unalipa, na pengine hata kuna lala wanaume wengine. Jamani, uzinzi ni mbaya, tujiepushe. Ninawaambia nikiwa mwanaume pia. Naomba tu haya niliyohubiri Mungu anifunike, kwa sababu hata sisi tunaohubiri shetani huja akatupiga tena, akatugeuza, akatufanya kama mfano kwa kile tulichofundisha. Naomba Mungu nilinde kwa mambo haya niliyoshauri, shetani akashindwe kuniandama. Amen.